Kuna mhenga alisema fahari wawili wakipigana nyasi huumia. Kana mimi tujue nani ndo ameumia, nani nyasi, na kwa nini nimetumia msemo huu. Majamaa, hii drama ya Mulamwah na Ruth K imeenda tena ikakuwa noma zaidi. Wameanza kuanika uchi wa mwingine kwa mwingine. Yaani Ruth K anaanika uchi ya Mulamwah, Mulamwah anaanika uchi ya Ruth K. Manzejo, kana mimi nikupeleke into details venye hii drama inaenda iki escalate manzejo. I'm Kunta from Kunta Reports.
Get ready, get ready, get ready.
So unajua venye hii drama ilianza mchana mchana. Lakini sasa ukicheki Ruth K amekuja akaandika hii kitu. My ex has been manipulating and threatening me with a private video we exchanged years ago. He has already sent it to most of my family, including my dad, and now he's threatening to make it public. Since he's crossed that line, let him post it. I will no longer be held hostage or manipulated. Enough is enough. So manzejo, Ruth K anasema Mulamwah amekuwa na video yake, video ya uchi wake, unanitana pa manzejo. Anasema Mulamwah ashatuma kwa mzae wake manzejo, na ametuma hadi kwa bro yake, na kama uamini, hebu cheki hii kitu manzejo. So kicheki hapa, hii ni post ya Mulamwah amepost kwa akaunti yake manzejo. Amepost hii kitu akionyesha that ametuma photo to the dad of Ruth K manzejo. Alafu caption akaandika, wacha nichangamshe mzae wake kidogo na mambo ya mwanaume. Akasema low, anasema ukigo low ye ana go lower. So manzejo, Mulamwah anasema no retreat, no surrender. Na kama uamini, alituma kwa budake, akatuma tena kwa bro yake manzejo. Cheki manzejo, pia alituma kwa bro ya Ruth K. Hii ni noma mzee, wewe sijui kama unanitanapa. Akatuma hadi kwa bro yake. Unacheki, ametuma hadi kwa bro yake. Unaona hapa ni kama ni video manzejo. So ikaendelea ikaendelea hivi manzejo. Ai, Ruth K akasema pia wewe umekuja sana, umekuja sana. Anako tunavyo unaweza kuja hivi sana na pia mimi ni back down. Sawa? Hawa ni fahari wawili wanapigana. Ruth K akakuja akaanika mashini ya Mulamwah manzejo. Hii ni noma. Hii ni noma na nitabla. Sitaki YouTube inigonge ki over 18 manzejo. So ukiangalia hapa, wa, hii ni noma. So Ruth K akaposti kwa story yake. Akapost kikitu ya kijamaa, lakini sasa ukicheki ameikava na text. Ameandika, let me be clear, it's not that I don't have more explicit videos or proof of what he did, including sex chats with other women that ultimately pushed me out of the marriage, but out of respect for my son, who will grow up one day and will see all this, I choose not to fight dirty. Yes, I've been hurt, shamed, and disrespected, but I won't stop that law. I know what's right and I also know what the law says. So I leave it here with peace in my heart and dignity intact. Manzejo, ukicheki hapa amepost kitu ya jamaa mnifla huyo morio alikuwa wake, unanitana pa. So after ameposti kwa story yake, Mulamwah, unajua I hope ushapata nyasi ni nani? Nyasi ni umtoi wao. Fahari wawili ni Ruth K na Mulamwah wanapigana. Atakuja kuchukua hii shame yote ni huyo mtoi wao manzejo. So ukicheki sasa hapo after Ruth K amepost kwa story yake hizo, akapost hiyo kitu yo Morio. Manzejo, huyu Morio unajua aim yake ni kwenda lower. Akachukua tena hii kitu. Hiyo post ya Ruth K akapost kwa page ya mtoi wao. How lower can you go? How lower can you go? Mulamwah hapa nayo bana, kuna design tena unachoma manzejo. Unaenda tena una post kwa page ya mtoi. Cheki ameenda ka post kwa page ya mtoi, sawa? So jua hapa kuna mtu anaenda low na kuna mtu anaenda lower. So Mulamwah akasema sasa wewe Ruth K umekuja sana, sawa? So lazima sasa tukutulize kidogo. Akafanya nini? Akawaandikia hii post that 9 p.m. it is, weka data. So 9 p.m. it is, weka data. So una expect nini? Kuna kitu inaenda kudrop at 9 p.m. So 9 p.m. ikafika manzejo. Kwa story ya Mulamwah akaanza sasa kudrop mavitu juu ya mavitu. Mazejo, cheki sasa. Cheki sasa. Ukicheki sasa anaanza kuexpose leaks za Ruth K. Ukicheki hapa ameanza na katiri, sema katiris. Tiris akakata kidogo, akasema after every 10 minutes atakuwa na drop ndogo ndogo manzejo. So ukicheki hapo ameanza na katiris, sawa? After hapo akatoka hapo akawachilia full, karibu ni almost full view, sawa, unanitana pa. So ukicheki hapa, hey, hii ni noma. To put things in perspective manzejo, hey, we jisomee tu. Akasema after every 10 minutes atakuwa anafanya mavitu. I hope unajionea. So after 10 minutes amesema atakuwa anafanya vitu atakuwa anafanya manzejo, sawa? So akasema Ruth, 9 p.m. is 9 p.m. No backing off. You circulated my picture na videos kwa group. The ladies were so mature, none shared them. Ukawaambia wakapimwe ukimwi. Do you know how much panic is ukishatoa nguo masaa ni ya kuoga nani? No backing off. Hizo chats mna fabricate na kina Lynn huko na Jane jirani mtatii. This is David Oyando. Leteni tuunde nazo do. For my pictures that you have shared above, I'm posting a clear one on your son's page. Oyando, ujue konki fears nothing. Game is game. You don't give respect, we take it. Manzejo. So kicheki hapa hii kitu yote imeenda inaenda tena inakuwa worse tena, worse tena zaidi manzejo. So majamaa, what is the moral lesson for this story? Hii lesson hii ya leo hii ni noma. Hii ni noma. Ukiangalia vile walikuwa wanaanza hii relationship, ilikuwa inakaa tena ina mashida, ilikuwa inakaa tena relationship tena moja iko safi. Hadi akapata mtoi. Wapi? Kumbe ndani ndani, kumbe ni kunoma, ni ku Vietnam. So majamaa, msikuwe mna assume ati kila kitu iko perfect from the outside. Wase wanapitia vitu huku nje, sawa? So na pia kabla uingie kwa relationship, kagua your partner. Usiende kufuata dem juu umeona matako. Juu dem nikicheki alikuwa na matako, labda Mulamwa alicheki hivyo. Na pia labda huyu dem aliona Mulamwa ako na do. Sawa, hakuona ni vitu zingine. So hii ni mambo ya watu wawili wameona na uchi. Nyinyi mkituanikia, sisi tunakunywa tu chai mdogo mdogo tukizungumza na mimi nikiripoti. So whatever you do with this information, siku zote nasemanga mimi sio mlamuzi, Omwanika the chief advisor. Kila mtu afanye vile anajisikia. Ukijisikia wewe ndio ujipige pige mamboto mamboto tudropia hapa manzejo, sisi tutacheza tu na turipoti vile tuna reportingi manzejo. Lakini kila mtu afanye vile anajisikia, sawa? Kila mtu afanye venye anajisikia. Pia mimi nafanya venye najisikia, sawa? Okay. Na hii video nataka igonge 1 million likes.